Mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware,
Huyo ni Kimani Ichungwah ambaye aliweza kukipata kilichomnyoa kanga manyoya shingoni katika kaunti ya Nyandarua siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 2025, machoni, mbeleni, usoni mwa Rais Ruto, kipindi ambapo walikuwa wanaendelea na ziara ya siku 5 eneo la Mlima Kenya. Piga subscription, tusonge mbele, tuangalie kwa undani ni kipi ambacho kiliweza kusababisha wananchi kumpigia Kimani Ichungwah, majority leader, Ruto is front ally, kelele upande wa Nyandarua County. So ladies and gentlemen, Ichungwah, kwa wale ambao mnataka kufuatilia na kujua ni kipi ambacho kilijiri, Ichungwah alikuwa amemsindikiza Rais Ruto kuelekea kaunti ya Nyandarua, kipindi ambapo Rais Ruto anazidi kuzindua miradi yake ambaye anasema kwamba alipeleka upande ule ya last mile connectivity, na walikuwa upande wa Ol Kalou town. Last mile connectivity, sote tunaelewa kwamba ni kuunganisha stima kutoka kwa nyumba moja kuelekea nyumba nyingine. Na mnaelewa kwamba hiyo si miradi ya serikali, ni miradi ya kampuni moja kutoka upande wa Ufaransa. Kampuni ya Ufaransa iliamua kusponsor Kenya na serikali ikaamua kudandia huo mradi. So kipindi ambapo walikuwa upande wa Ol Kalou, wakiendelea kulaunch hiyo last mile connectivity, President Ruto alikuwa amemaliza kuzungumza na akampea Kimani Ichungwah nafasi akuje kuzungumza. So Ichungwah alipoweza kusimama hivi na kuchukua kipaza sauti, kelele, hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Mbunge huyu baada ya kutoa vitisho, cheche za maneno kwenye kanda ambao nitakuwekea kwamba yeye hawezi akatishwa, yeye auziwi uoga, alilazimika kukatisha hotuba yake baada ya kelele kuzidi, walipokuwa wanasema kwamba aende, aende, hatumtaki, hatumtaki.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
So Ichungwah alipoweza kuona kwamba wananchi wamemkataa, Hawataki kumsikiliza, amekataliwa nyumbani kwao eneo la Mlima Kenya. Na baada ya sauti ya wananchi ambao walikuwa wanasema kwamba Ichung'wah atoke atoke, hatutaki kumsikiliza, kumzidi nguvu, Ichung'wah alilazimika kufanya nini? Alilazimika kukatisha hotuba yake jinsi ambavyo mmeona. Alizungumza for only some seconds akaacha. I think ataenda kusema kwamba walikuwa mobilized. You all understand the way Ichung'wah yuko na kichwa ngumu, atasema kwamba walikuwa mobilized. So meanwhile, President Ruto aliamua kusimama ambaye okay, meanwhile President Ruto mwenye alikuwa amemaliza kuzungumza alisimama tu na kuangalia jinsi ambavyo wananchi wanapigia Kimani Ichung'wah kelele. Ichung'wah alikuwa amesimama juu ya gari la Rais Ruto, aliwaangalia tu wananchi wakimpigia Ichung'wah kelele. Na nielewa. Wananchi walikuwa wanafanya hivi ishara kwamba hawamtaki, hawamtaki kabisa. Baada, unajua nataka nikupeleke step by step. Baada ya Kimani Ichung'wah kumaliza kuzungumza hivi na Rais Ruto kuchukua kipaza sauti kutoka kwa Kimani Ichung'wah akaanza kuzungumza, wananchi waliondoka. Wananchi walianza kuondoka. Furthermore, shortly after Ichung'wah handed back the microphone, the crowd staged a walkout as Ruto continued to introduce the rest of the politicians who had accompanied him. Unanielewa wapenzi watazamaji? Ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya wananchi wa Nyandarua kupigia Kimani Ichung'wah kelele na wakapigia mkutano wa Rais Ruto kelele? You know, wananchi wanatakanga kitu kidogo kitendeke, the rest of it, kwa hii mikutano ambayo imesalia President Ruto watapigiwa kelele vibaya sana. Muliona wananchi wanamkataa Ichung'wah kabisa, wamtaki, polisi wako hapo, hakuna kenye watafanya, hakuna. Kama wewe ni mgeni, piga subscription tujue ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Ichung'wah akapigiwa kelele. Number one, kama mnakumbuka vizuri, Kimani Ichung'wah alipokuwa upande wa Meru na Kirinyaga siku ya Jumatano, aliweza kutupilia mbali madai kwamba Rais Ruto baada ya kukosana na Rigathi Gachagua hawezi akakanyaga eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Bwana Ichung'wah, anasema kwamba William Ruto ni kingpin wa Mlima Kenya na hahitaji uungwaji mkono wake Rigathi Gachagua kuzuru eneo la Mlima Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji?
Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mlima Kenya tunakuambia ile urafiki umeunda na sisi zaidi ya miaka 30, endelea kuunda hiyo urafiki na sisi. Na vile ulituambia hakuna mtu atakutenganisha wewe na sisi watu wa Mlima Kenya. Hata sisi hakuna hata mmoja wetu atatutenganisha na serikali yako. Nĩguo andũ akagio na usiuziwe uoga. Si walisema hawezi kuja Kirinyaga, ati hawezi kuja Mlima Kenya. William Ruto nĩ ũyũ e Kirinyaga kana ndarĩ Kirinyaga? Nĩmũkwenda oka rĩngĩ acoke. Rais amesema urudi kesho.
So kitu ambacho kiliwakasirisha wananchi wakampigia Kimani Ichung'wah kelele ni maneno hayo ambayo yanasema kwamba Gachagua is a nobody in Mount Kenya. Unanielewa? Na wakasema kwamba oh, William Ruto hahitaji mtu yeyote kuzuru eneo la Mlima Kenya. Hayo ndiyo mambo ambayo yameweza kufanya Ichung'wah akapigiwa kelele. Number 2, Kimani Ichung'wah is arrogance. Mnakumbuka kipindi cha impeachment ya Rigathi Gachagua, jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah alikuwa na mtusi Rigathi Gachagua. Yeye ni mtu ambaye yani alikuwa anasema kwamba Gachagua ni mtu ambaye yuko na roho mbaya ambayo inaweza ikawaua wananchi. So wananchi wakakasirika, wakasema kwamba hatutaki kukuona wewe, hatutaki, hatutaki, Hatutaki kuwaona.
Because of Rigathi, okay, because of Kimani Ichung'wah's arrogance, wananchi hawakukuwa wanataka kumuona. By people heckling Kimani Ichungwah, it means that they have heckled President Ruto. Oh yes, si eti lazima waweze kumpigia William Ruto kelele. Wanampigia Kimani Ichungwah kumaanisha kwamba wamemkataa William Ruto. Kwa sababu gani? Kimani Ichungwah alikuwa anatetea last mile connectivity. Kimani Ichungwah alikuwa anatetea mambo ya bei nafuu, nyumba za bei nafuu, affordable housing. Kimani Ichungwah alikuwa anatetea miradi ya serikali, lakini akapigiwa kelele, kumaanisha kwamba wamekataa mpaka William Ruto. Number 3, Kimani Ichungwah kutumia kwake nguvu za majority leader kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi ndani ya bunge la kitaifa ndio iliweza kufanya wananchi wakampigia kelele. Mnakumbuka vizuri jinsi ambavyo Kimani Ichungwah aliweza kutumia mamlaka yake akapitisha ushuru wa affordable houses, akapitisha mambo na SHA, akapitisha Rigathi Gachaguaimpeachment pamoja na mambo mengine. Hiyo ndio imeweza kuwakasirisha wananchi. Anatumia mamlaka yake badala ya kuweza kuwatetea wananchi, anaamua kufanya nini? Anaamua kufurahisha Rais Ruto. Namba 4 na ya mwisho, the pride ya serikali, maringo ya serikali ndio yaliweza kufanya wananchi wakapiga kelele. Nimekuwa nikiona jinsi ambavyo Oscar Sudi anaringa sana, anaweka kwenye mitandao ya kijamii, hapa ni Mlima Kenya, hakuna kitu ambacho mtafanya. In fact, niliona msichana, kuna msichana fulani, sijui ni nominated senator, huyu mwenye alikuwa bibi ya Samidoh, huyu mwimbaji Samidoh, I think mnamuelewa, huyu askari Samidoh, anaitwa nani huyu msichana? Karen Nyamu. Karen Nyamu aliweza kuwatusi wana Mlima Kenya, akiwatusi vibaya sana. Eti tumekuja, kuna matusi mengine aliweza kusema, wacha niwekee video.
Tũthiĩ mũrima nĩtwahutirie
Tuhutitie ahutia mlima.
nĩtwahutirie rĩu raundi hii tũrenda kũmeka kĩrĩa tũrenda kũmĩkia kũrĩ mbere.
Rĩu yaĩ na mapasta na nĩ ndatuĩkire elder wa kanitha niĩ mwenyewe na nĩngũingatwo.
Mapasta onao nĩ andũ.
So watu wote wakuje Sagana.
So sote tunaelewa kwamba President Ruto alikuwa amekwisha toka Laikipia, akatoka Nyeri, akatoka Meru, akatoka Kirinyaga, na baada anaendelea. Watu wanaendelea kukua summoned, watu wanaendelea kukua mobilized, kupewa pesa kumlaki Rais Ruto. Lakini ishara kwamba, yani, lakini ukiona wananchi wameweza kukataa Kimani Ichungwah, wamekataa serikali ya Mheshimiwa Ruto, na kitu ambacho kimeweza kufanya hayo yote yametokea, wananchi wameweza kufanya nini? Wameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto. Hawataki maringo, wanataka kazi. Hawataki kampeni, wanataka kazi. And in fact, kitu kingine ambacho kimefanya wananchi hawa kuwapigia kelele, there is no development project. Ni barabara gani ambayo President Ruto ameweza kuifungua? Niambie. Niambie. Mimi simchukii Rais Ruto. Mnataka mniambie ni barabara gani ambayo Rais Ruto amefungua? Niambieni. Ameenda kufungua madarasa ambayo yalijengwa na CDF money. Ameenda kufanya nini? Ameenda kudandia mradi wa stima ambao si wake na mambo mengine. What is your take? Kama wanafikiri Mlima Kenya imeweza kurudi kwa serikali, pole sana. See you in the next video.